Cha kwanza na cha muhimu kabisa, bidhaa za Haier zina warranty ya miaka 2. Katika kipindi cha warranty ikitokana, inategemea na shida, lakini repair zinakuwa bure kabisa kwa kipindi cha warranty. Baada ya warranty, then mteja anaweza akalipa fedha binafsi kwa ajili ya matengenezo endapo atapata changamoto ya bidhaa yake.
Naitwa Mikandaba natokea Millard Ayo. Vipi kwa upande wa wateja waliopo mikoani ambao wako ndani ya Dar es Salaam ambao mnakuwa mnawasafisha?
Kwa wateja ambao wako nje ya Dar es Salaam, tuna mafundi katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya ambao watakuwa wakitoa huduma kwa wale wateja ambao wanapata changamoto kwa bidhaa zao za Haier. Kwa hiyo endapo mteja akiwa mkoani atatumia namba hii ambayo tumeitaja ya toll free, atapiga then tutamuunganisha na wafundi wetu ambao wako katika senta hizi mikoa mbalimbali sehemu za Tanzania.
Nadhani pia Mikandaba naweza nikakuongezea kwenye hilo. Uzuri ni kwamba leo ndo tumeanza rasmi, sio? Na hatutarajii kwamba tutakuwepo leo alafu kesho tukapotea, si ndio? Kwa kama alivyosema mwenzangu hapa, tumeanza obviously Dar es Salaam na hiyo mikoa mikubwa. Najua swali ambalo hujaliuliza iko sasa, mtu akiwa yupo nje ya hiyo mikoa ambayo hajatajwa hapo itakuwaje? Tunajaribu kukua taratibu, kwa tuna imani kadri siku zinavyozidi kwenda tutaweza kuwafikia wateja wote, lakini msingi ni kuweka kwanza huduma katika ile mikoa mikubwa. Kwa mfano kama utakuwa ni Arusha, mtu akipata changamoto Moshi, Arusha panakuwa ni karibu, au mtu akipata changamoto Geita, Mwanza panakuwa ni karibu. Tunarahisisha hivyo, lakini pia kwa kuwa bidhaa bado ni mpya, hatutarajii kwamba kutoka kuna bidhaa nyingi zinasumbua. Hatutegemei iko kitu kutokea. Kwa hatutegemei kwamba kutoka kuna malalamiko mengi kwa hapo awali. By the time hiyo mambo yatatokea, pengine tutakuwa tumesha cover maeneo yote ambayo yako ndani ya Tanzania.
Na pengine labda mlibaini nini mpaka mkaamua kuja na huduma kama hii?
Mikandaba, sijakusikia tafadhali.
Mlibaini nini mpaka mkaamua kuja na huduma kama hii?
Hii huduma ya service. Unajua hivi ni vifaa vya umeme. Changamoto huwa zinatokea katika kitu chochote, sio vifaa vya umeme, magari, nyumba leo unaweza ukajenga ikavuja. Kwa hiyo sisi tumeamua kuweka hivi ili kuhakikishia tunawapa watu utulivu katika mioyo yao pale wanaponunua bidhaa zetu. Isije ikawa kama bidhaa nyingine ukinunua ya kwako ikiharibika utajua mwenyewe. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba ukinunua bidhaa yetu unakuwa na uhakika wa kuweza kupata msaada, unakuwa na ile amani kwamba umepata bidhaa ambayo ni bora zaidi.
Na pia kwa kuongezea, lengo la service center sio matengenezo tu. Kuna pale ambapo mteja ananunua bidhaa mfano air condition au washing machine. Hizi ni bidhaa ambazo zinahitajika kufungwa na fundi aliyekuwa certified na fundi mwenye ujuzi. Hivyo tuna recommend kwamba wateja pale wanaponunua bidhaa kama hizi watumie service center kwa ajili ya kufanya installation, kuondoa ile changamoto ya kufanyiwa installation mbovu na bidhaa kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi.
Tuko sawa? Okay. Okay. Okay.
我们热线有热线电话，然后大家会在官网上，然后社交媒体上都有。
Tunapokea maswali ya Kichina pia.
Okay, sorry. Habari za jioni. Okay. Nice to meet all of you here. I'm very excited that we just have supported the Haier brand in Tanzania so much, including the service event. You know, we Haier started the business only more than half year, right? But we have done a lot of things, especially like this service, because for home appliances, service is very, very important. We think that is the first step of the sales. So we must do the service very well for the local, our Tanzania customers, friends, to enjoy the Haier brand home appliances. So now we have our call center, which means any time if we have some shida, we can call this number to check from our service center to get any kind of service. We just want to do the best to Let our Tanzania market enjoy our Haier brand. Asante sana.